Nane umetengeneza, lakini wachezaji vijana wako wameshindwa kutumia.
Ndio, ndio.
Shida iko wapi?
Bo, shida iko wapi? Shida ni kufunga tu, kuwa na utulivu. Wakati uko na utulivu unaweza kufanya nani moyo nzuri kwa kufanya finishing, unasikia? Mais problem iko nini? Problem ni nini? Kuna wasiwasi, saa ingine unapika haraka, saa ingine hauna nani utulivu. Ukiangalia nani ya Gerard, ile nani ya Gerard utasema ni nani? Ni kukosa utulivu, ile ni kukosa bahati. Anapika goalkeeper alisha enda, amekunokia mtu mstari wa goli, ndio anatoa ule mpira beki. Me alipiga vizuri, me ile ingine inaonekana kuna mavitu sasa hii hapa nani Mapinduzi, ile ni utulivu, unasikia, ni utulivu. Bon, unajua kama unacheza upate fasi, unaweza kuwa na wasiwasi, okay? Ni wakati unacheza na unapata mafasi kisha wewe mwenyewe unasema fasi nane, na wakati mpinzani apate hata fasi moja. Sidhani kama mimi siona hata fasi moja goalkeeper wetu alikamata mpira, unasikia? Donc ile inakupatia mawazo ya kusema kama kuna siku tu itakuwa vizuri, itakuwa vizuri sana, sababu unashambulia unapata fasi na mpinzani apate fasi yoyote. No, inanipatia confidence ya kusema kama kuna vitu vitaboreshwa na kuna watu wenyewe bado mambo yao yakuwa sawa kufatana na manani yao na ya kwa kikosi washambulizi.
Kikosi chako cha kwanza ulikuwa uanze na Eric Mayala, Enoch Mayala, then aliondolewa.
Yes, ndio alikuwa mu kwa kikosi Mayala alikuwa mu first 11, okay, me tukapata habari kama wakati wa refa wanakia kufanya nani control ya ma license, alikuwa na license yake ilikuwa me, na mimi nikashangaa, wakakaa kuniambia kama coach, kuna Mayala hawezi cheza na kuna goalkeeper Matampi naye alipaswa kucheza, alianza, na walikuwa walishafanya control ya manani yao ya ma license yao, me wakakuniambia kama coach, kuna taarifa inasema kama kuna shida kidogo kuhusu manani yao ma vibali permit, na ndio maana tukabadilisha Mabadi akaanza na tukapigia simu ule kijana maneno akuye juu ya kukua katika wale 20 na goalkeeper kuwepo, tukapigia simu akuje.
Shida iko wapi? Permit.
Bon, sio problem sababu gisi wewe mwenyewe unaona first unapata, sio kusema sababu Mayala hayupo ni si wenyewe tu.
Sisi tukutakie kazi njema.
Asante sana, nashukuru.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.